Mke wangu, sema jua linachemka sasa hivi, vibarua ni vigumu.
Niambie.
Hey. Yaani lakini sema yule jamaa namdai 50,000, kipata hiyo mambo yawe safi.
Utanunua gari ambalo niliambia.
Hey, lazima nitakuletea zawadi. Lazima nikuletee zawadi mwanangu. Sawa? Kila kitu kitakaa sawa.
Wewe tu ahadi tu afu shindi kumtimizia. Naomba mwanangu umnunulie gari. Nimemwahidi mwenyewe.
Si unamuona na mwanangu anasoma, eh?
Nitajiandaa kwa mtihani.
Eh, jitahidi kwa sababu mimi baba yako sikusoma. Kidogo mama yako kidogo alishia darasa la 4, si ndio?
Mimi nimesoma soma hapo. Sasa mtoto kapata akili zangu.
Sema mke wangu matumbo ya njaa. Katuangalie chochote basi.
Haya, ngoja niende nikaandae.
Mama yako ni mzuri mweupe. Nililamba dodo hapo. Unajivunia mama yako, si unajua? Mimi ndo mwanaume. Wewe mwenyewe sijui weupe uliupeleka wapi.
Kwani baba mweusi?
Unafanana na mamako. Tutapima DNA.
Tukapima hata sasa hivi.
Ah, utakuta ya kwangu. Ngoja tuandalie chochote kitu tupate, si ndio?
Sawa.
Na zawadi yako nitakuletea. Hamna shida.
Niambie juzi ilikuwaje?
Wewe uogopi? Hey, sina muda.
Nakuona.
We, nilipiga simu ya mara ikasoma.
Acha we.
We.
Sasa mimi nakwambiaga Boazi wa nini siwachane naye?
Unasemaje wewe?
Boazi wa nini achana naye, ushapata mwanamume wa kuweka mjini wa nini?
Nimwache nimwachie nani shogangu?
Wanawake wapo wengi, atapata mwanamke huko. Kweli? Sasa umepata mwanamume anakuweka mjini, ndo anafanya hata huyo Boazi mwenyewe awepo mjini. Sasa unaniambia eti hutaki kuachana naye.
Au sio? Yaani kwanza yule simpendi cha kwanza. Mimi nampenda zangu Boazi, yule tu hapa anatafuta hapa, si unaelewa?
Unajua yule ndo anakuweka mjini na pia ndo anakufanya umtunze huyo bwana wako unayemng'ang'ania, sijui anakusaidia nini.
Kwani nilimuita?
Haya mwaya poa shoga yangu, mimi kwa kuja kwako. Sasa kama wewe mwenyewe watoka, ngoja mimi niende hapo kwa shoga yangu.
Haya, nitakusimulia ajaye.
Haya.
Mwanangu, sasa hivi unajua kutumia simu? Safi sana. Na ukimaliza shule nitakununulia kwako, sawa?
Kweli baba.
Hey, ili mama yako usisumbuane na mama yako. Acha.
Baba Joshua, karibu matunda.
Asante.
Mwanangu Joshua, karibu matunda.
Asante mama.
Mtoto kama mtaalamu. Unajua kutumia simu vizuri. Hapo hapo hapo. Hapo. Acha wewe. Muona mwanao lakini?
Anajua.
Hmm?
Anajua.
Baba Sugu anapiga.
Ah?
UTI Sugu anapiga.
Pokea hiyo simu.
Hmm?
Pokea hapo kwa loudspeaker.
Mke wangu, hamna haja ya kuipokea. Kwani kuna haja ya kuipokea?
Pokea hapo, weka loudspeaker hapo, tusikie anachokiongea.
Halo, babe. Nakumiss baby. Uje leo nyumbani nimekupikia wali na maini. Alafu usisahau kuja na ile hela.
Nilikuwa nimekumisi sana.
Kumiss pia.
Kweli. Let me kiss you. Nakupenda.
Napenda pia mpenzi wangu. Si unajua bila wewe mimi siwezi.
Lakini siku hizi umekuwa unakatakata sana simu zangu.
Ni ubize tu kidogo, hamna shida.
Ubize.
Mchumba. Vitu gani unafanya?
Huyu nani tena?
Kwani umeona nini?
Eh?
Nikigani wewe umeona nini labda?
Nimeona nini eti?
Si una macho yako yanaona mawili hapa unaona. Wewe umeona nini labda?
Kweli. Leo hii nimemwaga pesa nyingi kwa ajili yako hapo, alafu unakuja kuniletea mambo ya kipumbavu.
Kwani huyu ni nani huyu? Eh?
Eti nani? Mbwa wewe, siongei na wewe, unasikia? Mimi naongea na huyu hapa.
We bro, vipi unakuta watu tume
Msikia.
Hivi ukiona mimi na wewe tunaendana, tunaweza kupita sehemu moja kabisa tukaendana.
Haya, kipindi mimi natoa pesa zangu.
Mimi sio hadhi yako, sio size yako wewe.
Unatoa pesa gani bro? Huyu ashakuwa wangu. Mwa.
Kwa hiyo leo unajitoa ufahamu. Uelewi kabisa.
We vipi, tembea basi.
Sikia, uwezo ukaniambia nitembee, unasikia? Uwezo ukaniambia nitembee. Huyu dem nimemtengeneza mimi mwenyewe. Wazazi wangu wako wanahangaika, wanakula milenda na dagaa. Alafu leo unakuja kuniletea mambo ya kipumbavu.
Hizo pesa sikukuomba, sikukutoa mfukoni, sikukufuata.
We una akili, wazazi wanahangaika kisa wewe uko mjini mwanamke. Kwanza umempa hela gani huyu? Huyu ashakuwa wangu. Angekuwa ni wa kwako, ungekuwa naye ghetto. Baby. Sepa bana.
Sikia brother, sikia. Uwezo ukampiga busu mbele yangu mimi. Huyu unaoona uzuri mimi ndo nimeutengeneza, unasikia? Alafu wewe unajitoa photocopy eti. Unajitoa photocopy eti. Hauelewi pesa ndizo kwa na mwaga eti.
Unawatolea wapi watu kama hawa eh? Hebu muone alivyo mtu paka eti anaacha wazazi eti kisa mwanamke, afu na wewe unaenda unatoka naye. Watu ametoa shilingi ngapi? Sikia bro, hem sepa bana.
Uwezo ukaniambia nisepe, wewe hujanileta hapa, unasikia?
Sepa bana, unatuharibia raha zetu.
Cha kwanza siongei na wewe, naongea na huyu. Huyu unavyomuona huyu alikuwa ni mweusi. Mimi uzuri mimi ndo nimeutengeneza, unasikia? Wewe uwezo ukaniambia nisepe, unasikia?
Tuharibie mapenzi yetu.
Uwezo ukaniambia nisepe kwa sababu nimeacha hela zangu nyingi mna hapa.
Ashakuwa wangu, tembea.
Sasa sikiliza, unasikia? So unipendi? Sasa sikia, nakupa siku hizi. Nakupa siku tatu na kudondosha udenda. Haki ya Mungu. Bahati nzuri naishi na bibi. Alafu wewe, nakupa siku moja na kudondosha busha. Mimi nakwambia.
Mimi mwenyewe nimeaga. Nenda unakoenda.
Haina noma. Haina noma. Bahati nzuri naishi na bibi.
Wewe mshamba unamtisha yani? Mimi mwenyewe nimeaga wewe.
Huyu ni Zuchu tu, ni mchumba tu, nitakuchumu mwanangu.
Tembea, Zuchu naye nyuma, tembea bana.
Nitakuchumu wewe mchumba tu wewe.
Tembea.
Haina noma.
Tembea, watu tuna mapenzi yetu. Mpenzi. Unawatolea wapi yani? Hivi kweli mbona unaniaibisha, unatokaje na watu kama hao?
Ah, sio nguri baby.
Sitaki kuniambia kweli zile hela anatoaga yule.
Ah, ka.
Eli jinga. Jinga kweli. Yaani linashindwa kujivalisha, kupendeza, kufanyeje, linatoa toa hela.
Baby, achana nao waendane na sisi.
Achana nalo bana hilo, umesikia?
Mke wangu, wapi tena na mabegi saa hizi mchana kote huku eh? Wakati ni muda wa kula sasa hivi mke wangu. Jamani.
Naondoka naenda nyumbani.
Sasa jamani mke wangu. Shida ni nini mke wangu? Twende basi ndani mke wangu.
Mkeo ni yule aliyekupigia pale simu, mkale wali maini.
Lakini mke wangu, hayo mambo yanafaa sisi wawili tuzungumze ndani, hapa mbele za majirani. Nifikie basi nilindie aibu yangu mke wangu. Please mke wangu.
Naomba uniache. Mwanao nimekuachia na nyumba nimekuachia. Naondoka mimi kama mimi kama nilivyokuja.
Jamani mke wangu, mke wangu.
Hapana, mimi naomba uniache.
Mama Joshua. Mama Joshua. Mama Joshua. Yaliyonikuta kakaangu, da, ni mazito sana. Mpaka sasa unafahamu mke wangu kaondoka, kafungasha kila kilicho chake kaondoka, kaenda nyumbani kwao.
Pole sana kaka, ni nini shida?
Kabeba kila kilicho chake kaondoka kwa sababu ya yule mchepuko. Angel kwa sababisha mke wangu kabeba kila kilicho chake kaondoka kaka.
Kwa nini imefikia hivyo kaka? Kwa nini mkufanya siri?
Kaka sijui hata nifanye nini. Na wewe ni kama rafiki yangu wa karibu. Yaani sielewi.
Hapo cha kukushauri, kwanza kabisa unatakiwa ujiishushe. Utambue kwamba umemkosea mke wako. Utafute mzee wa busara au baba yako mzazi, uweze kwenda naye mpaka kwao mke wako, uweze kumwomba msamaha na imani yote ataisha kaka.
Sawa, ngoja nitajitahidi.
Nitafurahi sana kama ukifanyia kazi kaka.
Nitafanya kila kitu ili nikazungumze naye mke wangu. Nampenda sana. Basi sawa, ngoja mimi nikuache kidogo nikapumzike.
Haina shida kaka.
Basi poa.